Chama tulilazimika tuje tuwasalimie kwanza, lakini pamoja na kuwasalimia tujaribu kurejea. Miezi kadhaa iliyopita tulifanya ziara na mheshimiwa mbunge kwenye jimbo hili la Madaba. Katika maeneo kadhaa tuliweza kuzikuta changamoto, na wakati huo tukawa tumeahidiana kuzitatua. Sasa katika kuzitatua, leo nitamani tushirikishane sisi wote, sio tu asikie mkuu wa idara ya afya, hebu tusikie na wengine wote katika kituo chetu kwamba yapo ambayo pengine watu wanayasema si ya kweli, wanaamua tu kusema, lakini ama yana ukweli, mengine tulikuwa tunayahitaji. Asante sana. Na mengine tulikuwa tunayahitaji tupate ufafanuzi. Tumekuwa mabalozi, tuende tukawa mabalozi kwa sababu tumesikia majibu mazuri kabisa ambayo ameyatoa daktari wetu kwa niaba ya wenzake kwamba hali halisi ndiyo hiyo. Tunaweza tukawashika vibaya, lakini tunaamini kwamba hawawezi wakawa wakatili kiasi hicho. Lakini kikubwa ambacho ni waombe tu wataalamu, endeleeni kuifanya hii huduma. Ndugu yangu Chacha, hii ni huduma ya kimungu kabisa, na najua ndivyo mnavyosoma kwamba nyinyi mnaokoa roho na uhai wa watu. Tunakushukuruni kwa sababu hatujawahi kusikia kwamba kuna mahala leo kuna mgonjwa ameenda, hasa wajawazito, labda inatokea amedharauliwa mpaka anaingia kwenye uharibifu mpaka mtoto labda anakufa, kwamba hiyo kitu hatujaisikia. Endelee kufanya hivi, mjue kwamba tunao watu ambao tunaishi nao, tuendeleeni kuwahudumia wakati wote na majira yote. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi tuliongozana, niwaombe tu madaktari sasa na wahudumu wote wa kituo chetu cha afya, tuendelee kuiunga mkono serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo inaendelea kufanya. Isemeni tu vizuri Chacha, au mnajuta kuwa na serikali ya Samia?
Tunafurahi.
Mnafurahi eh? Tuendeleeni kumsemea mama, anafanya kazi nzuri sana. Semeni mama yetu kwa kweli ameamua. Tumuunge mkono kwa kufanya kazi. Huyo ni mwajiri namba moja na ni mtumishi namba moja katika nchi yetu. Basi tumuungeni mkono kwa yale ambayo amekusudia kuyafanya kwa ajili ya Tanzania. Lakini mwisho kabisa tuwaombe muendelee pia kukiunga tu mkono Chama cha Mapinduzi. Ni madaktari mmepiga yule bwana jamaa pale, amepiga kwa raha zake, amesimama mwenyewe. Naona bwana. Kwa hiyo hebu wala msijute. Ndio chama cha mwajiri wenu jamani.